What's your full name before we even start?
Well, Billy Rotich, but jina usanii ni Billy Arts.
Billy Arts.
Yeah.
Ulianza lini maneno? I believe most artists that I talk to, they tell me, well, they started all this, the whole pencil and everything, the whole art, when they were so young.
Yeah.
But for you, ulianza when?
Nilianza kuchora kitambo sana nikiwa mdogo, but si ati nilikuwa nachora ile nilikuwa nafikiria nitafika level fulani, maybe nitakuwa realism artist siku fulani, but nikiwa form 4 kulikuwa na competition ya art. So hapo ndo nikatry my chance na kuchora the face sasa. Sikuwa nimewahi chora. Na from then hiyo trial nilikuwa number 3 kwa hiyo competition. So hiyo ndo ikani motivate, and then around your time I drew Obama na walimu walichukua the drawing, wakaeka kwa staff room. So hiyo ikaanza kunimotivate, ikaniambia niko na potential fulani na nitakuja kuwa artist siku fulani. Yeah.
Right.
Yeah.
You're talking about Obama and the presidents. I'm holding a portrait of Nelson Mandela here.
Yeah.
This stuff looks amazing, I'm telling you. This is one of those, unauliza hata mwalimu wa maths uko wapi? Chukua hii. Yeah, just have it on your wall. Which is the easiest body part to draw? And which is the hardest body part to draw? The whole pencil.
The easiest, I won't say there's an easy.
Because you're saying, well, you started drawing when you were young, but in Form 4, you did the face for the first time. So is it that the face is really, really hard to draw? It was like a whole challenge for you. Ama ilikuwaje?
The face, hiyo time, your face haikuwa na details mingi, but at least ungeangalia this is Obama. But sasa with time unaona unaanza unaongeza details kila mahali, inaanza kuwa complex. The eyes, the nose, kila mahali inaanza kuwa.
Ile smile ya Obama ile.
Yeah. So
So you can't really say kuna kuga na body part fulani ukiambiwa just draw this, it's easy to.
the challenge inakuanga maybe client anakupea drawing yenye picha yenye si clear, so una have ku come up na maybe shape ya mapua ama nini, na hiyo ndio inaweza kuwa challenging. Okay, mi najiongelelea kwangu. Kuna artist wengine maybe kuchora maybe nywele ni nini inaweza kuwa complex, but mimi nimekuwa nikiimprove on every, nataka tu ikuwe uniform, isikuwe unaangalia drawing yangu unaangalia the face iko sawa but nguo inakaa haikai poa. So nimekuwa nikiimprove.
Right.
Yeah.
Pia nini mtu akupatie kitu clear, mapua nini haiko clear, uanze kuweka kubwa kwa pia niskangi hivi bana.
Yeah. So sema na mi sijui huyo mtu, so unajua hapa sasa inakuwa challenge.
How easy ukiangalia pencil art and hii ingine, the whole all other types of art. Why pencil art first of all? And I believe there's the number of pencils, by the way, the different types of pencils. How do you choose? Mikabili, wacha leo nitumie this type of a pencil for this type of art.
Okay, for now naweza sema I used to do pencil. Actually naona kama hiyo it's pure charcoal. Inakuanga challenging kwa beginners kutumia charcoal kwa sababu huwezi erase. But sasa mimi for now mi nishakuwa confident na natumia charcoal vizuri.
All right.
Yeah. So hii ni charcoal.
How do you use now the whole charcoal?
Kuna venye huwa natumia blade, then natumia maybe na tissue, brushes, kulingana na venye nini iko, the texture, yeah. Alafu kuna places zingine nataka very dark details, the edges, yeah.
Right. Hapo hivi naona the art zinakam in different sizes. This is it A3? This is A3.
A3, yeah, that's A3, yeah.
So this is a
A4,
okay. Yeah, no, this takes me back all the way in high school.
the, yeah.
Biology class, mnaambiwa chora, something pale, sijui parts of a body ama parts of a what. Inabidi upelekee mtu. So this is some A4. How do you, as a beginner, for example, mi customer niamue, today I want to learn how to Just sketch kitu kwa an A4 or maybe even a smaller size of this. Nafaa nianze with an A3, start big ama something smaller?
You can start small kwanza hadi uanze kugrow. Alafu pia naweza advise watu watumie tutorials YouTube. Hata kama uko na hiyo talent, but saa zingine una improve kwa unaingia YouTube, unaangalia venye maybe nywele inachorwa, the eyes, hiyo ndio itakufanya ukuwe better. Yeah.
And actually the fact that you're there, some tips and tricks you've learned so far. I don't how many years have you been doing this, maybe professionally and all that? Then some tips and tricks za for the beginner, mtu anadai kuanza hii stuff, ndio ajue, by the way, if I want to now draw the eyes, I might just have a face. This is what I can do.
What naweza ambia beginner ni akuwe consistent, asi give up, na with time as long as ana progress, a make sure tu anaendelea kupractice, hata kama itatokea vibaya, asi give up, aendelee tu kuendelea tu kutrain. Kuna siku moja atafika, atakuwa poa. Yeah.
How many years have you been?
Okay. Seme 5 years, but si professional juu nimekuwa shule na unajua school kuna venye iko very committed. By the way, I graduated about 3 weeks ago.
Okay. Which uni?
Yeah, so Kenyatta University. Yeah.
Okay. A fellow comrade anyway.
Okay, nice. I studied BCom. So unajua hata watu wakisema BCom hivi hivi, but it's not easy. So ilikuwa very committing. So naweza sema professionally nimeanza kuifanya this year vizuri.
All right.
Nimekuwa nimeiconcentrate nayo na yeah.
So that means, you juggle matters business here, BCom and peer art.
Yeah.
But then speaking of BCom, because the fact that umepiga 4 years, ndio?
Yeah.
4 years BCom, that means say umekuwa pro-ish wa matters business and all this. How do you now market your work? Nikiingia online right now, even the viewer on, okay, so the artist is Billy Arts, and I search Billy Arts, IG, Nini, all that. Will we find your art, your social media presence hapo vizuri? And how important do you feel for hata msanii tunafaa kufeel social media presence yake?
First, naweza ambia mtu mwenye kwanza huwa na post online, unafaa kupost vitu yenye ni clear, vitu inakaa poa, una post your best, na si ati pia una post tu kila kitu.
Okay.
Don't just post, una make sure ni high quality, na pia videos. Alafu pia kuna venye BCom imenisaidia kwa marketing juu kuna hiyo kuinteract na customers. Kuna venye unafaa una deal na client, unasikia kitu client anakuambia, si ati anakuambia umchoree hii, unamwambia mimi nataka unichoree, mimi nataka kuchorea hivi na hivi. So hiyo kudeal na customers, hiyo ni kitu mtu unafaa kulearn ndio utakuwa better. Yeah.
So at this rate, uko fiti na the whole marketing yourself, ama bado you still in the whole process of learning?
Nimeanza kuwa fiti juu kuna strategies nilianza kuemploy ndio nikue better.
Okay.
Ni learn pia from my failures za kitambo, nika change strategy. Unaonanga ile yenye mtu ana kitu mbaya ni maybe umekuwa ukianguka kwa shimo fulani na bado unarudi tu hapo. So mi nili change strategies. For example, nilikuwa na feel ni kama celebrities na politicians wataniomosha mimi.
Oh, ile unaona celeb unamchora, unapatia.
Yeah, unachora. So unaweza chora celebrity and then anaweza post but hata hawezi kutag vitu kama hizo. So vitu kama hizo inaweza kudemoralize kama msanii. So wetu deal tu, fanya tu kazi yako, deal na watu wenye usikuwe na expectations pia. And then pia hiyo point ya politicians. Kuna time nilikuwa nimeanza kuchora politicians ikiwa na expectation. But wali disappoint. Wali disappoint, ndo nika change strategy. Nili learn from my failures, nikasema never again, siwezi wachora unless kama wamenipea ndo hii job, kuna job fulani Hadi wamenitumia pesa, but ile ya kuchora tu for hata siwezi advice. Maybe wasanii wengine naweza work out kwao, but mimi sirudi huko tena. Yeah.
How long will you take you ku come up na stuff amazing kama hii? Because previously ulikuwa unaniambia you took, was it 5 days?
Yeah, 5 days.
5 days. 5 days kupiga Nelson Mandela hivi, something looking amazing here with all the detail, you know how his face really looks like. But typically nikikwambia bedhe leo venye mi nakaa mikaa 5 sahi, unaona ukinichukua how long?
Naweza take 3 days. Unaona kama nimekuambia hiyo 5 days, hiyo ni plus breaks. Unaona kama ile msanii anasema time duration 36 hours. But sasa hiyo sasa nini yote. Sasa unaona kama mimi nimekwambia 5 days, si ati na work 24 hours, maybe naweza work for 5 hours niende break.
Or the five
Juu pia hii art ni fiti kama uko kwa in a good mood ndio itatokea vizuri. Yeah.
And I was actually coming there. Ndio sasa upate hiyo psyche ya kuendelea. What inakupatianga hiyo psyche?
Music, though umeona sijui kudance, but music and motivational speeches. Mi nikifeel ni kama ndo hii kazi na siko motivated, mi play, natafuta tu mix fulani hapo and then I play, inani motivate.
Speak of motivation, uko na mentor?
Niko na mentors. First naweza sema my brother.
Ah, okay. Does he also on the whole, so does it?
Kuna, yeah, he used to, though naona pia amerudi, but alianza kuwa nini, as in aliconcentrate na biashara sana na but naona siku hizi ametaka kurudi na naweza mwambia tu yeye ndo amenifanya nikuwe msanii sahii.
Okay.
Yeah.
So that ina run kwa familia, the whole art.
Watu wawili tu wanachora au wengine, okay, maybe wako nayo but hawajajaribu. Yeah, maybe pia wengine wako talented, but yeah, though au wengine huwa wananisupport, my parents wote huwa wananisupport.
And picking up from even your story, your bro, wasanii wengi bedhe hufanya hivyo, inafika kwa before they start art, maybe hata wakongi wana earn sana, lakini wakiona bedhe do imeanza kuingia, wana concentrate on they're doing it for the money rather than really focusing on talent.
Oh, yeah.
Utakaa chini uambiwe, "Haya Billy, nadai ni maybe hata status bedha kupigia kuambia, you know what, tupatie a very good portrait of President Ruto, how much?" Some good money, hundreds of thousands. But then you're not doing it for the money. I mean, you're not doing it for the passion, unaifanya for the money.
Well, siwezi taka nifike that point, na mimi napenda kazi yangu sana, hata kama ni sahii nafanya professionally, but I love what I'm doing, na siwezi taka ifike point naanza kufanya. Okay, by then nishaambiwa story fulani ya kuna msanii alianza kuphotocopy a big one. Unampea kazi juu yeye hataki kuchora, ana photocopy. So mimi siwezi fika hiyo point ya kuanza kufanya kazi mbaya hivyo, na siwezi taka kufika hiyo point, yeah.
And you mentioned a very good point. Nilikuwa naenda piracy. Piracy ya hii stuff. I mean, sometimes utatembea hivi tao, maybe mwambia tupate tu msee anakuzia, but then they may not really even know the value of what they're selling to you. Maybe hata for you, if you're to sell it, you'd sell it at a particular price, do nyingi sana, lakini umsee maybe the whole piracy and all that, maybe atauza kidogo. How does this affect what you do?
Naona kama okay, sahii watu unaona watu wengi huwa watu hawajali, plus ni cheap. So inaweza kuwa okay, ina affect mimi sana, but naonanga wase hufanya painting na hao ndo wanakuanga mostly affected. Juu utapata kuna mtu anaenda ku print painting ya mtu, na siku hizi watu wako keen, mtu hawezi jua difference juu they print on canvas. So mtu anachukua painting wewe umechukua, umetake karibu 3 months kufanya, mtu anaenda kuprint, then anaenda kuuza maybe 5000, yeah. So hiyo ndo okay, hiyo ni challenge. Sijafika hapo though, na plan nitakuja kufanya painting with time.
Na from then hapo ndo nitajua sana, otherwise siwezi sema najua sana from.
So haukai kwa pencil because you umeanza pencil, charcoal now into painting.
Yeah. Yeah.
We are out of time. Final question before I get even your last thoughts. What makes a good artist?
Hiyo point ilikuwa nimekuambia, kwanza unafaa kujua venye una deal na clients.
Oh, huh.
Hiyo consistency, make sure tu una post, una post, una post. Then point ingine ni hiyo social media yako platform si ya your friends.
Okay.
Hiyo ndio kitu ilikuwanga inanisumbua kitambo, na wanaogopa kupost juu sasa watu wataanza kusema, "Oh, hivi hivi."
All right.
But nikikuja kufikiria, most friends wenye wako hapo wana view tu, they don't hawani promote.
Kweli.
Ndo nikachange. So kwa ma platform zangu mi upost tu, na hao strangers ndo wanani promote.
Ah.
Yeah, maybe two friends wanaweza share, but those strangers ndo wanani promote. Watu hata sijui hao ndo wanani promote. Yeah. So naweza ambia wasee usiogope kupost social media, sio your friends. Kama uko biashara, we post tu, we post, yeah.
We post tu.
Yeah, we post.
Hata kama hauna iPhone, we post tu.
Yeah.
Billy, thank you, manze. But your social media handle, speaking of socials, as we wrap up.
Okay. Sahii mostly na concentrate na TikTok.
Yeah, okay.
Kwa TikTok ni Billy Arts or ama Billy Rotich.
Okay.
IG Billy Arts. Pia Facebook Billy Arts, just the same.
All right. Okay. We have to wrap up that.